La 4 wakati anajiweka sawa kujibu sehemu ya pili nadhani. Kama atakapokuwa anamalizia swali. Waebrania 13:4, soma mtu wa Mungu.
Waebrania 13 mstari wa 4 inasema, ndoa na iheshimiwa na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu.
Atawahukumia nini?
Adhabu.
Adhabu. Ndoa na ifanye nini?
Na iheshimiwe wote,
Iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Na malazi yawe nini?
safi.
Safi. Swali ni hili. Huko mnakoiba Masiangi Guest na mapagalani na huko kote huko kuna heshima? Mungu mtakatifu yuko hapo? Ngojeni niwaambie. Masta amesema kwa uchungu sana kitu fulani hapa. Naomba niwaambie hivi. Shida nyingi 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 za kwenye familia zinatokana na watu wenyewe kwamba hawakuwa waaminifu katika maisha yao ya ujana. Hatusemi changamoto haziwezi kutokea kabisa, inawezekana zikafanya nini? Zikatokea, maana watu wako duniani. Lakini kwa sehemu kubwa mno ni kwa sababu mienendo ya vijana hawakuwa waaminifu katika mahusiano yao wakati wa ujana wao au wakati wa uchumba. Huruhusiwi kufunua utupu wa binti wala wa kijana kabla hujafunga ndoa kanisani. Ni marufuku. Tena kama mko hapa msirudie.
Amina.
Mnabeba mizigo ya laana msioijua. Mtu mmoja akasema nilijikuta tu nimeoa. Ulijikutaje umeoa? Na huyo ni mtu anatembea, umemfungulia mlango, umemtandikia na kitanda. Umechagua na nguo ya ndani ya kuvaa. Weka binti unachagua na kiblazia. Tena nawaomba acheni ili mpate kuokolewa.
Amina.
Unaweza ukawadanganya viongozi wako wa TUCASA, unaweza. Unaweza kabisa. Unaweza kuwadanganya. Unaweza kuwadanganya wazazi wako, unaweza. Unaweza kabisa ukajifanya ni binti mwaminifu kabisa, unaweza. Lakini nataka niwaambie, kamwe huwezi kumdanganya Mungu. Huwezi. Maana ya lile swali alilojibu Master hapa, ngojeni tuambie watu wazima. Nimepewa pumzi siku ya leo, siwezi kuliacha hilo, maana mmeuliza na liko, inabidi tuliseme.
Amina.
Ili anayeweza kuokolewa aokolewe.
Amen.
Atakayebeba mzigo ni wa kwake, ameamua. Ndio maana tunajifunza kuwa waaminifu kwa 100% katika maisha ya ujana. Tunza mwili wako vizuri. Mbona tumesoma Timotheo ile? Kwamba mtu asiudharau nini?
Ujana wako.
Ujana wako. Kwa nini unajiuzauza? Wewe ni nyanya wewe, kwamba unajidisplay ovyo ovyo tu. Jifunike vizuri, tunza tabia yako ya rohoni ili maisha yako yawe na thamani mbele za Mungu. Iko hivi, mchungaji anapouliza kule kwenye chumba kule, ninyi hamjawahi kuoa na kuolewa? Kama wapo waliooa kwa utaratibu wanajua, huwa anauliza, ehe, ninyi mnataka tufunge ndoa? Master, ulifunga? Ndiyo. Anauliza swali la pili, unamjua binti huyu? Hasemi unamfahamu. Mnanielewa vijana wangu wazuri? Maana kuna tofauti ya kumjua na kumfahamu. Na sisi ambao Kiswahili kinatusumbua, utakuta tunasema namjua sana yule, muwe makini. Namjua yule, tumesoma wote, namjua yule si fulani. Unamfahamu. Kumjua manake una mahusiano naye ya ndani kabisa. Huko ndo kumjua mtu. Adamu akamjua mkewe akapata nini? Huko ndo kufanya nini?
Kwa ukiulizwa unamjua mtu huyu, unamjua huyu unayetaka kufungamana naye, malaika wako kwa makini mno wanaandika jibu utakalolijibu. Unasema ndio ninamjua au simjui. Hivi ni nani atamwambia mchungaji anamjua sana tu? Ninyi mlioenda Masianju na kona zote mtajibu hivyo? Huwezi. Labda Roho wa Mungu au amekukalia kweli kweli, lakini si rahisi. Wengi wanaficha. Anamwambia mchungaji, hapana pasta, huyu binti sifanye nini? Simjui. Wakati umemgaragaza amekwisha. Binti nao unaulizwa, unamjua kijana? Hata mimi simjui, yaani pasta simjui. Kwa mnataka kufunga ndoa takatifu ya Mungu? Ndiyo. Malaika wanaandika, wadanganyifu wakubwa. Wamevunja amri, wameshuhudia nini? Uongo. Halafu wamemdanganya mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kama hasira ya Mungu ingekuwa kama wakati wa kina Petro, kama ile ya Anania na Safira, angesema kwa nini mmekubaliana kumdanganya Roho nini Mtakatifu? Wengi wangekuwa nakaukia vyumba vya nyuma, ila kwa sababu Mungu ni mwenye rehema, basi anatupa muda kujifunza zaidi. Kwa mnaanza uongo kule chumbani, mkidhani mmemdanganya mchungaji, lakini jicho la Mungu linaona, linakumbuka namna mlivyofanya, na malaika waliandika mmezini mara 7 mara 10, na wengine wamechomoa mpaka mimba, na malaika wameandika vitoto vimeuawa. Halafu unasema sijui. Mchungaji wa watu afanye nini? Anasema haya, ngoja niwaombee. Anaomba. Laana ya kwanza inaanza, maana lile ombi badala ya kuwa baraka linageuka kuwa nini? Laana. Anasema twendeni wanangu, mnaondoka, mnakuja mbele ya washiriki. Ndio maana lile tukio si tukio la kawaida. Mnakuja mbele ya washiriki. Kwa ufupi wake ni hivi, atasema yote, atafundisha yote, lakini ni lazima arudie lile swali mbele ya watu wote. Alafu anakuuliza kijana, je, unajua kizuizi chochote? Unasema nashuhudia kwa kweli ya kwamba mimi Agnes Tandamti Maparachichi sijui kizuizi chochote. Hujui? Ni kweli humjui? Kama kweli humjui, malaika wanashangilia, baraka za Mungu zinaambatana naye. Lakini kama unamjua, wanaandika tena, mdanganyifu mkubwa. Analidanganya kanisa, amemdanganya mchungaji, anadanganya nini? Kanisa. Tena anasema nashuhudia kwa watu wote. Matokeo yake ni mabaya mno. Mchungaji atafunga ndoa, wasiojua watashangilia, mtashangiliwa, lakini uwepo wa Mungu haupo ndani yenu, maana mmemdanganya mchungaji, mmedanganya wazazi, mmedanganya kanisa, mmesumbua mashemasi wa watu wanafundisha, kumbe nasema hata hapo umekosea. Maana ni wazoefu. Ninawasihi kwa huruma za Mungu, acheni kutembea kwenye hizo njia zisizofanya nini? Zisizofaa. Laana huwa inafuata, lakini ashukuriwe Mungu, maana tunawatakia.